Anarudi kuchukua walio zishinda dhambi za dunia hii. Jiulize, utakuwa wapi atakaporudi? Mwokozi Yesu anarudi kuchukua wana wake, anarudi kuchukua walio zishinda dhambi za dunia hii. Jiulize, utakuwa wapi atakaporudi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote na wakati wote. Walio na furaha wapunge mikono. Wangapi wamefurahi kuona kwaya ya Lagata?
Amina.
Haleluya. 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 Wapendwa, Lagata wana sifa zote za kuwa kanisa. Haleluya. Wamebakiwa na jambo moja, kupiga paa, ili mahali pale wapige paa lile kanisa na lile kanisa liwekewe magrili ya milango na madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa kundi wa Lagata, simama. Changizo la kupaua pale litafanyika lini?
Niliwasiliana na wazee wa kanisa, inaonekana kwamba sasa itakuwa ni kujipanga.
Leo tarehe ya kupaua kanisa la Lagata ieleweke kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunachelewesha kazi. Karibu.
Tarehe ya mwisho ya changizo la kanisa zima ni tarehe 30 mwezi wa 8.
Tarehe 30 ya mwezi wa 8. Nataka niwaambie kuna kijana ambaye yuko Dar es Salaam na nitamtumia video hii ya waimbaji wa Lagata. Haleluya. Na kijana huyo ni wa hapa Karukekere, na nilimuomba afadhili pale Lagata na akasema yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anasubiria tarehe ya changizo ni lini, na watu wa Lagata hawako tayari kuleta tarehe ya changizo, maana bado walikuwa wanaogopa. Haleluya.
Amina.
Sasa tumeambiwa na mtu wa majengo ya kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 8 wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba machangizo haya ikiwezekana yawe mawili. Moja lifanyike pale Lagata kwa wanakijiji wote wa Lagata, majirani, wafanyakazi wote wa Lagata, viongozi wa kijiji waitwe na marafiki zetu pale Lagata. Bwana Yesu asifiwe. Alafu changizo la pili lifanyike hapa kanisani na makundi yote yaje hapa, na marafiki wa kanisa la Karukekere waje hapa, na marafiki kutoka mtaa wa Butimba waitwe waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vedastus ana marafiki, mzee wa kanisa ana marafiki, mchungaji ana marafiki, rafiki yangu Dominico ana marafiki, kwaya ina marafiki, kanisa Nesi, umeshachoma watu Speciosa, umechoma watu wengi sindano, una marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuwaite watu hao, tuwapatie kadi watu hao, Waje wasapoti kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hata marafiki zetu wa Roman Catholic hawana shida, tukiwaalika watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu, mwezi wa 8, mwisho wa mwezi wa 8, paa linapauliwa. Haleluya. Na mimi nawaahidi baada ya kupiga paa na baada ya kuweka magrili, tutapatenga mahali hapo pawe kanisa. Nimeipenda kwaya hii. Nirudi kwenye hii kwaya. Kwaya kubwa kabisa inayoimba vizuri, ina waimbaji wachache. Nataka niwaambie kama mlikuwa hamjui, kwaya ya Karukekere, kwaya ya Karukekere ni miongoni mwa kwaya chache zenye waimbaji wenye vipaji.
Amina.
Nataka niwaambie vipaji vilivyoko kwenye kwaya hii na waimbaji wanaoimba. Nimesikia sauti za kwanza zilizoko kwenye kwaya hii, sauti ya tatu iliyoko hapa na ile besi iliyoko kwenye kwaya hii. Nataka niwaambie ni vipaji visivyo vya kawaida. Na hivyo ninaomba kwaya hii isiende kwenye makambi wakiwa wachache namna hii. Ninatamani nione ongezeko la waimbaji kwenye kwaya hii kwa jina la Yesu. Jamani, natamani nione ongezeko la waimbaji kwenye kwaya hii kama Bwana aishivyo. Haleluya. Na hivyo niombe, ikiwa unahitaji kuwa mwimbaji wa kimataifa, jisajili kwenye kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wale wa Lagata jisajilini kwenye kwaya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaiona Lagata mwaka huu kwenye makambi ikiwa kwaya ya moto. Na Karukekere mkifanya mchezo, kwaya ya Lagata inakuja ni kwaya ya moto. Haleluya. Ninasikitika mkuu wa kundi la Victoria linakufa mikononi mwako. Mkuu wa kundi Victoria, simama. Unatakiwa ukajitupe kwenye mto Yordani mara 7. La sivyo lazima tuone namna ya kunusuru kundi la Victoria. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kundi la Victoria nalo liwe moto. Haleluya. Tunahitaji kundi la Victoria nalo liwe moto. Nilifika Lagata. Lagata kuna washiriki wengi wanahitaji mahubiri. Kuna watumishi pale wanne wasiosali. Kwa hiyo kama tutawekeza Lagata, tutakuwa na kanisa kubwa sana. Haleluya.
Amina.
Kanisa la Karukekere ninawatia moyo. Hili sio kanisa la Karukekere. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji uamsho na matengenezo ili kanisa hili la Karukekere litoke kuwa Karukekere liitwe Karukekere Central. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mzee wa kanisa Charles, una kazi ya kufanya hapa, maana kuna wanaume siwaoni hapa, kuna wakina mama siwaoni hapa. Mungu anawahitaji. Haleluya. Haleluya. Hasa hili ambalo ninataka kulisema, nataka niliseme taratibu, maana ni la kujenga zaidi. Bwana Yesu asifiwe.